Ukitaka kujua kwamba Mungu alikuwa ameufunga upendo ndani ya giza, angalia aliyemkosea akamvika vazi, angalia aliyemuumiza maumivu makubwa akamtafuta mahali alipo, angalia aliyemfanya Mungu aliye akiwa msalabani Yesu Kristo. Cheki, akamwambia Adamu, nimejichagulia watoto, akamchagua Habili. Angalia aliyemuumiza akampa na chakula naye akara. Angalia aliyemuumiza akampa na mvua ikanyeshea ardhi yake na vitu vyote ili alime na kuivisha apate kula. Sasa cheki, alichokuwa anamfundisha mwanadamu ni nini? Alikuwa anamuonyesha upendo ulikuwa ndani yangu, lakini mwenye kutafasiri hakuwepo huko zamani. Ikabidi nikutengeneza wewe mwanadamu, kisha nikakukosesha mimi mwenyewe ili niufunue upendo, ili usije ukanitafasiri na kulitafasiri kosa, bali utafasiri upendo ulio ndani yangu, ili unikaribie nikusaidie kwenye kosa uliloingia, ili nikuondoe kwenye kosa uliloko katika upendo. Kwa hiyo sasa Yesu alipokuja akaonyesha hivi, kitakachoingiza maasi ni upendo kupungua. Akasema tena kitakachofanya chuki iongezeke na kutawala na watu kusalitiana ni kwa sababu ya upendo kupungua. Kwa hiyo akaonyesha kama upendo umepungua, maasi yamekuwa makubwa, watu wanapotea na kufa, na wengine kukaa na ile chuki. Maana yake haonyeshi utafute toba kwanza, tafuta upendo kwanza, maana upendo ndio uliokuwa umefunga ile asi na ile chuki. Ulipopungua ile chuki ikaonekana na ule uasi ukaonekana. Kwa hiyo upendo huitafasiri toba ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu panapaswa kujazwa upendo kwanza.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu katika Kristo Yesu. Mungu awabariki sana na wasalimu katika jina la Mwokozi Yesu. Kwa rehema zake ambazo anazidi kufunua kwenye taifa na hasa kulirejea kanisa lake kwa majira haya. Analirudia kanisa kwa sababu ya taifa, kwa sababu ndani yake kuna taifa. Kwa neema ya Mungu ambayo ametupa, wale wote mnaoomba Mungu awabariki, lakini mjue kwamba ndo kazi imeanza. Ukiona Mungu umeomba amesikia, ujue umekuwa na deni pale anapozuia kinachosadikika kutokea. Yaani ujue umepata deni lake, yaani unakuwa na deni wewe. Kwa hiyo ukistarehe kwamba sasa tunastarehe, ujue yatakuijilia ghafla. Ndugu zangu, bado nina kazi kubwa lakini pia nawashukuru kwanza wale ambao mmekuwa mmepokea neno hili la kusapoti hivi peperushi. Hivi peperushi havijafika kwanza vinakotakiwa kwenda, hilo ni la kwanza. La pili, havijatimia idadi, kwa sababu mimi nilichoambiwa na Bwana Yesu ni hiki kwamba tutengeneze hivi peperushi 20,000. Akaniambia watu watakaotubu ni 20,000. Kwa hiyo hata wakigawana, ila yeye anajua kiwango cha toba kinachotakiwa kilingane kwa ajili ya taifa. Hiki ni kwa ajili ya taifa na kanisa lake, ni kwa ajili ya kanisa na taifa la Mungu, Tanzania na dunia yote. Kwa hiyo ninaposema kwa ajili ya taifa la Tanzania, msingi wake ni Tanzania, lakini hiki kipeperushi au hili kijitabu hiki au hili neno ni kwa ajili ya mataifa yote lililoandikwa humu. Bwana Yesu asifiwe. Kipeperushi hiki ndicho kimesababisha leo tuko hapa, yaani kwamba leo taifa tumesogezwa hapa na Mungu. Ni hiki. Ninaamini kwamba watu wanaomba wengi sana, na wala sisemi tu kwa sababu ya mimi tu, ila kwa kazi kubwa iliyofanyika kupitia hiki kipeperushi. Maana mpaka sasa hivi nimesambaza mikoa 12. Sasa kwa nini nimekwambia kimefanya kazi kubwa? Juzi kuamkia jana niliambiwa hivi, watu walionijilia kwa toba, kila aliyekuwa anasoma haka kipeperushi, Bwana akaniambia ni wengi. Akasema nimesikia kilio chao, nikagairi yale ambayo yanawasonga au yalipaswa yawasonge au yalipaswa kutupata. Lakini akaniambia sio kwamba yameisha, sio kwamba yameisha. Shetani alimjaribu Yesu mara ngapi? Wahubiri wanaelewa. Alijaribiwa mara ya kwanza kwenye mkate, akajaribiwa amsujudie shetani, akajaribiwa ajitupe chini. Sasa unaweza ukaelewa alijaribiwa mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema hivi, huko kote ambako shetani alishindwa, Biblia inasema alimwacha kwa muda. Maana yake alienda kutafuta njia nyingine ya kuhakikisha kwamba anamwangusha. Na tunaona akapata nafasi akamwingia Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika 20,000 mpaka sasa hivi nimetengeneza vipeperushi 4,000. Siku ile nilikwambia tumetengeneza vipeperushi 2,000, si ndio? Tukabaki na 18. Kwa mpaka sasa hivi kwa watu kusapoti kwa kila ambacho Mungu amemjalia, mpaka tumetengeneza vipeperushi 4,000. Sasa shuhuda zinazo watumishi, kuna askofu mmoja yuko mkoa fulani sitautaja, yeye alipokipata, kuna mtu aliviagiza, alipokipata yani akavibeba akaanza kuvisambaza. Kumbuka ni askofu, yani Mungu alimtokea akamfunulia kuhusu hiki kipeperushi, halafu akaanza kuvisambaza kwa watumishi, kwa makanisa, kwa watu binafsi. Kila aliyekuwa anasoma anatubu, kila aliyekuwa anasoma anatubu. Sasa hebu fikiri watakapotubu watu 20,000, yani ile namba anayoitaka Yesu, watu 10, yani bado watu 16,000 hawajafikiwa na haka, kwa sababu havipo, maana hatuna hela tena ya kuvitengeneza, yani fedha ya kuvizalisha hivi hatuna tena. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ninawasihi tena wana wa Mungu tusapoti, bado vinahitajika 16,000 na kila kipeperushi kinatengenezwa 1500 hivi kilivyo. Nadhani nishaeleza kwa upana, lakini wewe ukitaka kukipata unakipata bure, hauuziwi wala hakiuzwi, kinagawiwa bure kwa watu wote. Hili ni neno, yani kwamba humu ndani kuna maelekezo yote ya kuomba na namna ya kumlingana Mungu. Leo usiku ameniambia kwamba napaswa kukikamilisha kabla ya tarehe 25, viwe vimekamilika kusambaa nchi nzima, watu waombe, watubu, wafikiwe na hili neno. Sasa nakusihi mwana wa Mungu mwenye upendo na kanisa lake, mwenye upendo na nchi hii, mwenye upendo na watu wa Mungu, lakini mwenye kumpenda Mungu pia. Mimi najua wanadamu tunampenda Mungu. Ninaomba support yenu tuchapishe viwizidi kwenda. Uhitaji wa kuvitaka watu bado upo, ni mkubwa, wanataka sana hivi vipeperushi. Na Bwana Yesu usiku wa leo ameniambia kama tutafanikiwa kabla ya hizo tarehe 25 kukamilisha kuvisambaza, amesema anaenda kushusha neema kwenye nchi hii. Hilo ni jambo la kwanza. Anaenda kufuta mambo yote yaliyotabiriwa kuiharibu taifa, yaliyotabiriwa kuwaharibu watu. Hilo jambo la kwanza. Leo alikuwa ananisisitiza kuhusu hiki kipeperushi kwamba nifanye haraka kiwafikie watu aliowakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kama tutafanya hivyo, jambo la kwanza anaenda kufuta kila kitu. Ndipo akanifunulia hapa, ngoja nikusomee wakati ananielezea hiki kipeperushi. Kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura ya 8, sura ya 8 kuanzia mstari ule mstari wa 13 unasema hivi: nakala ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote na kwa Wayahudi wawe tayari siku ile ile kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Matarithi wakaondoka wamepanda wanyama wepesi sana, waliotumika kwa huduma ya mfalme huko, wakihimizwa na kusukumizwa kwa amri ya mfalme, kukapigwa mbio huko Shushani ngomeni. Mstari wa 15. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme tayari ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia, ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. 17. Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme Na mbiu yake. Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Hichi ndicho nilichoambiwa kama tutafanikiwa kugawa hiki kipeperushi. Lakini jambo la pili akaniambia, tutakapogawa kwa hizi siku chache tu hizi tulizobaki nazo, tukafanikiwa kuvimaliza hivi vipeperushi, tukapata fedha ya kuvimaliza vipeperushi 16,000 kuvichapisha. Akaniambia kila aliyeshiriki kutengeneza hiki, aliyetoa sadaka yake kutengeneza hiki kipeperushi, akasababisha watu kuacha maovu yao, kuacha njia zao, kuacha mawazo yao, watu wakatubu, kama ambavyo leo wamefikiwa na hiki kipeperushi, watu wameomboleza na mpaka sasa wanaomba, na vitu vingi na mambo mengi Mungu anawasemesha kupitia hiki kipeperushi. Amesema anaenda kumuinua huyo mtu, maana amesababisha kutimiza kusudi na nia ya Kristo anayoitaka kwa watu na kwa taifa na kanisa, ili neema na amani itawale. Akasema mtu huyo aliyenyosha mkono kawaambie, nitamtukuza yeye na nyumba yake, yeye na uzao wake, yeye na kazi yake, yeye na njia zake na hatua zake nitaziongoza. Ndivyo nilivyoambiwa. Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, hata ambaye wewe si Mtanzania lakini unampenda Mungu popote ulipo ulimwenguni, shirikiana nami kutengeneza kipeperushi kiwaendee wana wa Mungu walio na kiu ya kumrudia Kristo kwa wakati huu. Mambo yote haya yametokea na uharibifu wote unaoendelea ni kwa sababu ya watu kuwa mbali na Mungu, si vinginevyo. Nasema tena, mambo yote haya yanayotokea, yanayoendelea ni kwa sababu watu wamekuwa mbali na Mungu. Kwa serikali za dunia zinatumia nguvu kubwa kudhibiti makundi ya watu ili wasije wakafanya uharibifu au kuingia kwenye uharibifu au taifa kuingia kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo wanatumia gharama kubwa na nguvu kubwa. Kumbe gharama yake ni ndogo sana ya kutengeneza haka tu watu wakatubu basi. Mimi nakwambia, nasema hivi, wewe uliye kiongozi wa serikali wa wapi, tuchangie kutengeneza haka kipeperushi haka, kila kamoja kukachapisha kakamilike hivi kalivyo ni 1500. Sasa ukipiga mara 16,000 vikamilike 16,000, unaweza ukapata hesabu yake. Kwa hiyo ukituchangia 10, 100, 500, 1000, 5000, 10,000, unaruhusiwa. Namba ziko hapo za kuchangia kufanikisha hii kazi. Kila anayechangia, ningekuwa napenda maisha yangu. Shuhuda leo zinazoshuhudiwa, uwezo ukawasikia watu wanaoshuhudia, kwa sababu wakati ukifika utawasikiaga, ila wanaoshuhudia waliosoma hiki kipeperushi wakaingizwa kwenye toba na Mungu, aise, wameiona faida yake. Leo ndo maana tunashangilia hivi. Lakini mimi nawaambia Watanzania na wana maombi, tusishangilie kuvuka bahari ya Shamu, bado mbele yetu kuna jangwa. Jambo la tatu la mwisho aliloniambia, kama watu watatubu watafikiwa na haka kakipeperushi kwa hesabu anayoisema. Akaniambia ile mbingu ya shaba niliyoiona inatandazwa ili kuileta njaa na kufanya mvua isinyeshe na chakula kutokuwepo, Bwana anaenda kuiondoa. Yaani aliniambia hivi, anaenda kutengeneza mambo mapya yote.
Kupitia hiki kipeperushi kikiwafikia watu. Kuna neno la muhimu sana linahitajiwa wakati huu huku ndani, limeachiliwa na Bwana. Watu wa dini zote na wasiokuwa na dini kusoma haka kitabu watamuona Mungu hata pale ambapo walikuwa wanapaona pagumu, patasawazishwa na patarainishwa. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, tuendelee kusapoti hiki kipeperushi kitengenezwe, kichapwe, kwa sababu mimi nikipata fedha hata leo ni kuagiza tu vikatengenezwa hata 10,000 kwa siku au kwa siku moja vikakamilika. Shida ni pesa ya kuvitengenezea, na sasa vimeisha, havipo tena. Ndio maana hata wale ambao wengi, kuna watu wameomba vipeperushi 1000, mwingine ameomba 1500, mwingine, kuna wengine, kuna mchungaji mmoja akaomba vipeperushi 2000 akavisambaze kwenye makanisa yao, Ijapokuwa na yeye amesapoti kidogo kwa kila alichojaliwa na Mungu. Kwa hiyo tazama vimeenda mikoa 12. Halafu angalia hii neema tuliyoipokea kwa Bwana. Kwa hiyo hata waliokuwa wanalinda kwa ajili ya utulivu wa nchi wamelinda katika utulivu, sio katika ile pressure. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu mahali wamemsikia Mungu kwa neno hili lililoko hapa, wakamtafuta Mungu, akaingilia kati, akailinda nchi. Wailindayo wakalinda wakiwa wamestarehe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, tunajisifu sana, tuna jeshi zuri. Ni kweli tunalo jeshi zuri sana la Tanzania. Tuna majeshi yote ya polisi, ya magereza. Yaani ninaposema majeshi ni maana yake majeshi yote yanayofahamika Tanzania yote na yako vizuri. Lakini niwaambie Watanzania hivi, majeshi haya bila Mungu kusimama ni sawa na kazi bure. Mnaweza mkajikuta tu kwamba mkayadharau, halafu mkashindwa kuelewa uwezo wa hilo jeshi ukoje. Kwa nini? Maana Biblia inasema nyumba asipoilinda Bwana, ailindaye akesha bure. Kwa hiyo nchi asipoilinda Bwana, hata watakaoilinda wanaweza wakatumia gharama kubwa kufanya ulinzi. Kwa hiyo sisi tunaposikizishwa, Mungu anafunua, andika haya, peleka kwa watu wasome, watubu. Manake tunawarahisishia kazi majeshi yaliyoko nje kulinda pamoja nasi tunaosimama upande wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia yaliyopita, jeshi lilivyopata kazi ngumu kutuliza watu. Angalia katika kutuliza nini kilikuwa kinatokea, unaweza ukaelewa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna njia nyingine itakayotumika ya kuituliza nchi. Sasa je, hiyo ndo njia nzuri? Hapana. Lakini angalia watu walipoanza kujua kwamba kilichosababisha tarehe 29 ni kwa sababu tuna Mungu tumemwacha mbali. Sasa wakaanza kusema hivi, nasoma kilichoko. Aliposoma akaelewa, alipoelewa, angalia, akasema namgeukia Bwana. Bwana alipoona roho za watu zimeanza kurudi, akasema nanyosha mkono wangu juu ya taifa. Sasa hebu angalia vikifikiwa mikoa wote vyote. Kwa hiyo mimi nimekuonyesha haya, mtu wa Mungu ambaye unapenda kusaidia hili jambo, hii kazi iweze kuendelea na kuwafikia watu. Nadhani Kwa ufafanuzi huo nimeeleweka. Tusapoti ili kabla tarehe 25 tuwe tumeshamaliza kugawa hivi vipeperushi. Narudia tena, wana wa Israeli walipoivuka bahari ya Shamu waliimba na kusifu, wakamshangilia Mungu, ila hawakujua mbele kulikuwa na jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo umefichwa ndani ya giza ili upendo uweze kuitafasiri toba ndani ya moyo wa mtu, aweze kupewa kile anachokitubia. Ndio somo ambalo limeletwa, kwa sababu hiki kinahusu toba na mambo yaliyoandikwa humu. Yaani nikikwambia watu washuhudie waliosoma na wakatokewa na Yesu ni wengi sana, kila mkoa ambako vimewafikia hivi vitabu. Sasa ni mikoa, wilaya, bado havijaenda. Wanaelewa hiki nacho kisema hapa kwamba upendo umefichwa ndani ya giza, au upendo wa Mungu umefichwa ndani ya giza, ili atubuye toba yake iweze kutafasiriwa na upendo ndani ya moyo wake, ili apate ambacho anakitubia. Mtu anapotubu, tunaingia kutubu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu. Sasa angalia kitu ambacho huwa kinatafasiri ile toba ni upendo. Kabla ya Yesu kupokea toba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kitu ambacho huwa kinatafasiri toba siyo Yesu. Ijapokuwa unatubu kwa jina la Yesu, ila kinachoanza kupokea toba kwanza kwenda kwa Yesu unayetubia kwake ni upendo uliofungwa ndani ya hilo giza lililokusukuma ukatubu. Sasa upendo kazi yake huitafasiri toba unayotubu, au kwa lugha nyepesi huichunguza toba uliyotubu, au hupima kiwango cha matendo ya toba uliyoipeleka kwa huyo Yesu, au husipima njia za anayetubu ili ajibiwe au akubaliwe toba yake na huyo Yesu anayemtubia, au aliyemwelekea au aliyempelekea moyo wake aweze kutubu mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize tu vizuri, utaelewa, kwa sababu hiki kitu ndicho nilikuwa nafundishwa.
Ngoja tuanzie hapa. Ngoja tuanzie hapa. Ngoja tuanzie hapa. Mathayo sura ya 24. Mathayo 24. Mstari wa 10 unasema hivi: ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe. Afu angalia ule mstari wa 11 na 12 unasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Afu mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Sasa mimi nataka nikuonyeshe hii mistari minne, wa 9 na wa 10 na wa 11 na wa 12. Kuna kitu gani kimefungwa hapa? Ule mstari wa 9, no, nimekosea. Ule mstari wa 10, hii mistari mitatu sio minne, mistari mitatu, wa 10 na 11 na 12. Ule mstari wa 10 unasema hivi: ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana. Tuko pamoja? Halafu tuuruke ule mstari wa 11 kwanza, tuje ule mstari wa 12 unasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Tuko pamoja? Sangalia ule mstari wa 10, wengi watajikwaa. Anaposema watajikwaa, anamaanisha kanisa la kwake. Kanisa la kwake litafika mahali litajikwaa kwa sababu ya mwenendo wa kikundi fulani alichopo kutokupendezwa nao. Narudia, nasema hivi, wengi watajikwaa na kusalitiana. Halafu ule mstari wa 12 unaonyesha maasi. Watakaposalitiana maasi yataongezeka kwa sababu wamesalitiana, kwa sababu kuna chuki ndani yake, kwa sababu kuna kutokusameheana ndani yake, maana wamechukiana na wamesalitiana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tunapozungumza hiki kitabu kimezungumzia hizo habari za chuki, watu kushindwa kuondoa chuki. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ananishuhudia, yuko mkoa fulani, sitataka kuutaja, akaniambia hivi, kuna kijana mmoja kwenye kanisa lake, wakati wanasoma hiki kitabu kilipowafikia, wakati wanasoma hiki kipeperushi na wakakuta habari za kusameheana, kuondoa chuki na nini, Kumbe yule ndugu siku ile ya lile giza lilipoingia, ndugu zake wawili walikumbwa na mauti kupitia kuuawa. Sawa sawa. Sasa akawa na chuki akiwa kanisani, akawa na hasira na uchungu na wale walioshiriki kufanya hivyo. Hiki nakushuhudia ni mtumishi alikuwa ananishuhudia juzi. Alikuwa ananishuhudia kile ambacho kimetokea ili uelewe ninachokifundisha hapa. Akasema mchungaji alipokuwa akifundisha na kuwasihi watu na kukisoma hiki kitabu, yule mtu alijisikia vibaya sana. Yaani akakoswa amani, akasema mimi nawezaje kuambiwa kusamehe na kuachilia na kusahau na kuondoa uchungu ikiwa watu ambao waliohusika kabisa wapo. Kwa hiyo maana yake sasa ikaonyesha hivi, hata kama ikitokea kwamba kuna hatari nyingine ya watu kwenda kinyume na Mungu anavyotaka, yuko tayari kuwa kipaumbele ili awakabili waliofanya lile tukio siku ile kwa ndugu zake. Kwa nini? Maana ndani yake ana chuki, wamechukiana nao watasalitiana na kuchukiana. Sinisikie. Anasema hakusamehe wala hakutii lile neno lililoelekeza humu, hakulitii. Akafikiri aliyeelekeza humu ni Malendeja. Tuko sawa sawa? Anasema baada ya kutoka tu kwenye ibada, kesho yake akagongwa gari yule kijana, akagongwa gari, akafariki, akafia pale pale. Sasa hebu fikiri, jambo la kwanza, chuki ni mlango wa shetani uliobeba mauti, kuwaangamiza watu mautini. Uelewe hilo. Nasema hivi, chuki ni mlango wa kuzimu ili kuipitisha mauti. Kwa hiyo chuki ni lango la kuzimu ili likukalie moyoni, likunyime nafasi ya kumsikia Mungu anavyokuelekeza, ili usije ukapokea nafasi ya kuaminiwa na Mungu utakapoondoa hiyo chuki na uchungu, ukaingiza uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, huyo ndugu alikataa kulipokea neno lililoandikwa kwenye kipeperushi hiki siku ya ibada yao. Alipokataa, shetani akasema hapa ndo nilikuwa nakutaka. Kwa hiyo akakatishwa safari aliyokuwa ameianzisha na Yesu, akakatishwa nayo. Kwa hiyo akafa akiwa na ile chuki, akaenda kuzimu. Ndio maana yake. Kwa sababu mtu mwenye chuki, kama Yesu anaikataa chuki na kukataa uchungu na hasira, unawezaje kufa na hiyo chuki na hasira na uchungu ukaenda mbinguni? Mimi nasema hivi, wachungaji na maaskofu wanaomaliza muda wao duniani wakaenda na zile hali, huwa wanajikuta wako sehemu ngumu sana ambao hawakuitegemea, au waumini wanaowaongoza wakifa wakamaliza muda wao duniani, huwa wanajikuta wako sehemu ambayo hawakupaswa kuwa, lakini mlango wake ni huo tu mdogo. Sasa mimi leo nataka kuonyesha. Sasa huyu ndugu tumempoteza Kwa sababu ya kutokufanyaje? Ya kutokuachilia ile chuki na ule uchungu kuutoa, kwamba na kutokumtii Mungu, kwamba Mungu ameagiza tusamehe. Kwa hiyo alisikizishwa lile neno ili atoe, maana Mungu aliiona mauti, akafunga mlango, mauti imemchukua. Kwa tumepoteza ile nafsi na tumepoteza ile roho, maana hatuwezi kujua alikuwa amebebeshwa kitu gani na Mungu kwa ajili ya taifa hili na kwa ajili ya ulimwengu, hatuwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, nao watachukiana na kusalitiana, na ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana, halafu na kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali, aliyechukizwa au aliyesalitiwa au aliyeumizwa anapotaka kutubu huwa anapaswa kutubuje ili toba yake iweze kupokelewa na Mungu? Anapaswa kutubuje? Sasa nimeanza nikasema hivi, upendo umefichwa ndani ya giza, ili huo upendo uweze kuitafasiri toba ndani ya moyo wa mtu anayetubu, ili apewe na kupokea kile anachotubia kwenye hilo eneo. Sasa kabla sijaingia huko, mimi nataka nikuingize, nikupitishe kwanza huku. Sasa angalia, kama sasa ule mstari wa 12 unaonyesha baada ya kusalitiana na kuchukiana kukafungua mlango wa maasi kuingia. Nasema hivi, kukafungua maasi kuingia kwenye nchi, kwenye jamii, kukafungulia maasi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ndo la kwanza kwenye kipengele hicho cha pili, kukafungulia manabii wa uongo. Sasa Mungu anaposema manabii wa uongo hamaanishi wanaotumia mafuta na chumvi, hamaanishi hao. Tuko pamoja? Hamaanishi hao. Na utawajua hawa hapa manabii wa uongo wanaoambiwa ni wapi? Manabii wa uongo wanaotajwa na Mungu ni wale wanaotabiri bila kujua wanachopaswa kutabiri na kukileta katikati ya jamii ili kizae matokeo ya kimungu, ili Mungu na watu wapate faida. Huitwa manabii wa uongo. Nasema hivi, nitakuonyesha huku, utawaona wapo wametajwa. Nasema tena, nasema hivi, Mungu anaposema na manabii wengi wa uongo wataongezeka, ni manabii walionyimwa ufahamu wa kuprocess Au kutabiri kama atakavyo Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, wakishamaliza kutabiri atakavyo Mungu, walete suluhisho la atakavyo Mungu, sio atakavyo mtu au sio atakavyo aonavyo nabii. No. Wakikoswa kutabiri kwa kiwango hicho, mbinguni huitwa waongo, maana wametabiri kila ambacho Mungu hajawafunulia. Kwa hiyo wametabiri kimungu, lakini si kama vile Mungu atakavyo. Huitwa manabii wa uongo. Ngoja utanielewa tu, ninaenda taratibu ili uweze kunielewa. Sasa ngoja, unaweza ukasema Malendeja kweli, mbona kama hatukuelewe vizuri? Ngoja nirudie kwenye hiki kipengele, ngoja nirudie, unaweza tukaelewa vizuri. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 18, sura ya 18. Ule mstari wa 15 unasema hivi: Bwana Mungu atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako uko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vyema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, hata itakuwa mtu asikilizaye maneno yangu atakayoyasema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Halafu lakini mstari wa 20 sasa, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Halafu jambo la tatu, nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Sasa watu watajuaje? Maana manabii ni huyu anatabiri, huyu anatabiri. Sasa neno la Bwana, neno lisilo la Bwana ni lipi? Na neno la Bwana ni lipi? Ni hili. Mstari wa 22, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukasema hivi, si hata wewe Malendeja umekuwa ukitabiri, unaongea mambo halafu hayatimii. Sasa kinachochanganya watu ni kutabiri na sio matokeo ya kimungu. Hicho ndo kinawachanganya watu. Nasema hivi, kasome vitabu vya manabii wote, Waliopita kuanzia Musa mpaka kuja kuwapata wakina Danieli, kasome vitabu vyao, walitabirije? Walitabirije? Walitabiri wakiwa wamebeba rehema ndani yao, wamebeba rehema. Kwa hiyo utaona wanatabiri kuwarudisha watu na kuwarudisha wafalme walioharibika, wasiofaa wala wasiopasa kutawala katika jamii. Utaona nabii zao walikuwa wanatabiri kuwarejesha. Kwa hiyo wakiwaonyesha, wakikataa kurejea kwa Bwana, ndipo mabaya yatakapowapata. Halafu sasa chukua nabii za wakati huu ambazo Mungu sasa anazitaja, uone kama zinawarejesha wafalme na watu wabaya. Zifuatilie. Sasa mimi sikuangalia, sisemi kwamba uchunguze manabii. Nataka kukuonyesha maana ya Yesu kusema manabii wengi wa uongo wataongezeka. Halafu ili mimi unielewe nilichofunuliwa kwenye hichi kipengele, ili umuelewe Kristo anachotutaka sisi kwa wakati na majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ndani ya nabii hakutangulii rehema, neno hilo alikutoka kwa Bwana. Nasema hivi, maana rehema ziko kwa wakosaji. Rehema ziko kwa wakosaji, ndio rehema zimewekwa huko. Yaani kwamba wanaopaswa kurehemiwa ni wakosaji na wasiofaa, hao ndo wamewekewa kusamehewa. Sasa kama ndani yetu leo hatujabeba rehema, tumebeba hukumu. Yaani hukumu inatangulia kuliko rehema kwanza, kwa sababu nabii wa wakati huu sio nabii wa wakati wa Agano la Kale. Ijapokuwa nabii wa Agano la Kale bado alibebeshwa rehema kwanza, ndipo hukumu ikafuata nyuma yake. Kwa hiyo ukisikia nimesema jambo, angalia ninavyoanza kutabiri au kulitamka, ndio utaelewa unabii wangu ulikuwa unalenga kitu gani. Kwa hiyo ukikiona kitu nilichokisema hakijatokea, ujue nilichokitanguliza ndicho kimefanya kazi. Ndio maana ukuliona baya, ila wewe ukasema hivi, huyu ni wa uongo, mbona halijatimia? Sasa ni kwa sababu watu, wala sio kosa lako, ni kosa kwa sababu tumeshindwa sisi kuwafafanulia kuhusu hilo eneo. Sasa angalia, nafikiri umenielewa kwenye hiyo engo. Sasa nahama hapo. Yesu aliposema manabii wengi wataongezeka wa uongo, alimaanisha manabii watakaokuwa wanaprofesi kwa jina lake bila rehema ndani yao, ujumbe wao hautafanya kazi kwa watu, bali utayafanya mapenzi ya matakwa yao, nao wataitwa waongo. Kwa nini? Maana Mungu anataka watabiri kuyaondoa maasi yaliyoongezeka. Hamjanielewa? Ngoja nirudie. Ngoja timbarudie kupasoma ili uelewe Yesu alichokimaanisha hapa. Upendo umefichwa ndani ya giza. Nadhani unanielewa sasa. Umeanza kupata kitu au umeanza kupata picha nilipokuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nivumilie tu wana wa Mungu, maana wengine wanasema mbona unamuigizia Mwakasege? Mimi simuigizii Mwakasege bana.
Mimi namuigizia Yesu. Kwani Yesu nani alikuwepo wakati Yesu anahubiri akiwa hapa duniani? Hayupo. Kwa hiyo ukiona nahubiri hivyo ujue ni Yesu namuigizia. Mimi simuigizii mtu kwa sababu mtu hajanituma kazi. Au ukiona hivyo ujue mtu huyo alilibeba neno la Mungu. Kwa hiyo aiza roho yake iko juu, kwa sababu Mungu hugawa roho za manabii, si ndio? Aliyowaamini na wamebeba, wametembea na Mungu kwa uaminifu.
Sasa cheki Biblia Yesu alivyosema katika hili neno. Anasema hivi,
Mstari wa 11,
na manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi.
Jambo la kwanza. Afu mstari wa 12,
na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Afu mstari wa 13,
mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Sasa angalia,
maasi yameongezwa kwa sababu ya chuki kuwako juu ya nchi. Kwa hiyo chuki ilipotawala, maasi yakaongezeka, watu wakasalitiana, watu wakainukiana, watu wakaanza kutafuta njia zao wenyewe, wakizani kwamba hiyo ni njia sahihi. Kumbe kinachowainua ni chuki iliyoko ndani, si ndio? Okay, sasa akatafutwa nabii atakayesaidia kuondoa ile chuki iliyoinuka. Maana chuki iliyoinuka imezalisha uasi, imezalisha uasi, upendo ukapungua. Kwa hiyo ulipopungua upendo, uasi ukawa mkubwa. Kwa hiyo Mungu akatafuta manabii watakaotabiri kupunguza uasi ili upendo uwe mkubwa. Akawakosa, akajikuta anaona chuki na kuwa kubwa na uasi unazidi kuwa mkubwa, likawa giza.
Sasa cheki,
Yesu akasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Atavumilia wapi?
Atavumilia ndani ya chuki humo humo, halafu atavumilia ndani ya maasi
mle mle, ndipo
atakapotokezea.
Angalia atakapotokezea. Mstari wa 14 unasema hivi,
tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hiyo kitakachowafanya watu waache uasi na chuki ni habari njema ya ufalme. Hasemi habari mbaya, bali habari njema ambayo aliitaka katikati ya hawa manabii wa tabirio. Hakuiona ikitokea hiyo habari njema ya ufalme, hakuiona. Maasi yakazidi
kuongezeka na chuki ikazidi kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umenielewa vizuri kwenye hilo eneo, si ndio? Sasa ngoja nihame hapa kidogo, ngoja niingie hapa.
Sasa kama chuki iko namna hii,
halafu la kwanza hilo, la pili,
uasi ni mkubwa,
sawa sawa. La tatu,
unabii ni mwingi sana. Sasa nabii anapotabiri
halafu akakwambia tuombe, tutubu, okay,
unatubuje?
Unatubuje?
Kwa sababu kilichotoa mlango maasi yakaongezeka ni upendo kutoweka.
Unanielewa? Nasema hivi,
kilichofungua mlango Maasi yakaongezeka na chuki ikawa kubwa ndani ya mioyo ya watu. Ni upendo ndio ulipungua, maasi yakawa makubwa. Sasa kama watu wanataka wayaondoe maasi na chuki waiondoe, ni lazima watafute kwanza upendo, ndipo kutubu kutakapopokelewa. Umeanza kunielewa vizuri? Nasema hivi, kama Yesu alisema maasi yataongezeka, na kwa sababu ya kupungua upendo maasi yataongezeka, ndivyo amesema. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, utapoa. Okay. Kwa hiyo lazima tunapoyaona maasi yanataka kuhatarisha amani, yanataka kuhatarisha watu, yanataka kuhatarisha taifa, yanataka kuhatarisha utulivu wa watu, yanataka kuhatarisha na yamehatarisha maisha, yamechukua maisha ya watu, yamekula roho za wetu, watu wamepoteza uhai wao. Ni ule uasi ndio umetawala, si ndio? Na ile chuki ndio imetawala, si ndio? Okay. Wewe uliyepewa nafasi unaenda kutubuje sasa? Je, unatubu ili maasi yatoke, au unatubu ili mauti ya kufa na watu kupotea iondoke, au unatubu chuki ipungue? Je, unatubuje? Angalia, kama upendo umefungua mlango wa chuki na maasi kuongezeka baada ya upendo kupungua, maana yake sasa unapotaka kutubu lazima utafute upendo kwanza, maana upendo ndo huitafasiri toba ili upewe unachokitubia kwenye hilo tukio. Watu wajanielewa? Nasema hivi, Yesu aliposema maasi yataongezeka, si kwa sababu ya watenda dhambi. Hajasema, mimi sijaona mahali palipoandikwa kwa sababu ya dhambi kuongezeka, sijaona hilo eneo. Ila ninachokiona anasema hivi, maasi kuongezeka ni kwa sababu upendo umepotea. Kwa hiyo sasa, kumbe upendo una umuhimu mkubwa kuliko toba kwanza, wanaokimbilia watu kutubu kwanza. Hii na kuhubiri injili iliyoko kwenye mstari wa 14 Mathayo hii, injili ya ufalme lazima irejee. Maana anaposema tena injili ya ufalme ihubiriwe, maana yake haipo tena, maana yake iliwahi kuwepo tena, maana yake imerudi. Ndo maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, kama upendo, maana Biblia inasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo, si ndio? Kwa hiyo kama upendo umestiri dhambi zisionekane mbele za Mungu, kwa hiyo maana yake sasa upendo ni wa kwanza unapoenda kwenye toba, ili upendo uitafasiri toba unayotubu kuandama tukio unalolitubia. Ngoja nihame hapa, nitakurudia baadaye. Ngoja nihamie kabisa upande wa kwanza. Kwa nini Mungu alimfukuza Adamu Eden, ijapokuwa alimvika vazi akiwa Eden? Nasema hivi, kwa nini Mungu alimfukuza Adamu? Kwa sababu
Hakumfukuza Adamu kwa sababu amekula tunda. Alimfukuza Adamu kwa hiki nachotaka kukuambia ili uelewe. Unanielewa vizuri? Nasema hivi, Mungu hakumfukuza Adamu kwa sababu alikula tunda. Maana Adamu alikula tunda kabla hajalila tunda, na Adamu alikufa kabla hajafa. Halafu na Adamu hakutii kabla hajatii. Umezielewa hizo lugha? Ngoja sasa nizigawanyishe. Nasema hivi, kama Yesu alichinjwa ili tuwe na uzima kabla ya misingi kuwekwa, maana yake tulipoteza uzima kabla hatujawa wazima. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama Yesu alimwambia Adamu usile, maana siku utakapokula utakufa, maana yake alimuona anakula na akamuona amekufa kabla hajara na kabla hajafa akafa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama Mungu alimuona amekufa kabla hajafa na alimuona amelila tunda kabla hajalila, kwa nini aliliweka bustanini ikiwa anayetakiwa asilile yuko kule ndani? Kwa nini Mungu aliliweka kama amemuona anakufa na amemuona anakula? Lengo la Mungu kuliweka lile tunda lilikuwa ni nini? Kwa sababu kitendo cha kumwambia usile, sasa ukitaka nisile usiliweke. Njia tu ni fupi ni hiyo kwamba nimemuona amekula huyu jamaa, na baada ya kulila tu akaingia matatizoni, akafa. Sasa ili nimwepushe asiniingize kwenye shida ya kwenda msalabani na kugongelewa msalabani na kuwa uchi msalabani na maumivu kuyapata nikiwa msalabani, ni kufanya tu hivi, siliweki hili tunda mle ndani. Lakini cheki, Mungu aliiona mauti kabla haijamfikia huyo mtu, akaona na kutokutii kwake kabla hakujamfikia huyo mtu, akaona na kula kwake kabla hajara huyo mtu, lakini Mungu hakukumzuilia kuliweka lile tunda. Lengo lake lilikuwa ni nini? Sasa angalia, kabla hajaumbwa mwanadamu na kabla hawajaumbwa malaika, Mungu alikuwa hajulikani kama ana upendo, maana hakukuweko kiumbe kilichoweza kutafasiri neno upendo, hakikuwepo. Kwa hiyo malaika kwa kuwa hawakuumbwa na Mungu, hawawezi kutafasiri neno upendo, maana hawajaingia kwenye denja itakayowafanya wamuone Mungu karibu yao wakatafasiri Mungu ana upendo. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, kabla Mungu alikuwepo, hajaumbwa, yupo tu, si ndio? Ndivyo tunavyosoma maandiko na ndivyo ilivyo. Sasa hakukuweko kiumbe kilichomtafasiri, maana ili utafasirike kwamba una upendo ni lazima
Kuweko kitu kitakachoenda kinyume na wewe, ili wewe usikichukulie hatua yeyote.
Moja, ndani ya moyo. Mbili, kimtazamo. Tatu, kimwili.
Ukishindwa kukichukulia hatua yoyote, halafu kaonyesha kwamba hakukuwa na kosa ulilokosewa, wewe utaitwa una upendo, maana kwa kosa lililotokea au lililokupata au tatizo lililokupata hukulichukulia hatua yoyote wala hukuonyesha action yoyote, reaction yoyote ambayo ilipaswa kuchukuliwa kwa kosa kama lile. Sasa wewe ukaonyesha reaction nyingine kinyume kabisa na reaction inavyopaswa kuchukuliwa kuendana na tatizo lililokutokea. Ukachukulia reaction ya kuonyesha kuumia wewe kwa mtu ambaye anajitesa kukuumiza wewe. Kwa hiyo wewe ukaumizwa, asingepaswa kujiumiza.
Sasa ukaanza kumsaidia maumivu ya kukuumiza wewe yamuondoke. Sasa cheki kinachoitwa sasa, unaitwa mwenye upendo, si ndio? Okay, sasa si umenielewa hapo? Okay, kama umenielewa sasa ngoja nirudi huku. Angalia,
na Mungu kabla hajamuumba malaika na mwanadamu hajaumbwa, hatukuwahi kumjua Mungu kuwa ana upendo.
Kwa nini? Maana hayupo aliyetutafasiria kwamba Mungu ana upendo, hayupo.
Ijapokuwa asili yake Mungu ni upendo.
Yaani jina lake Mungu anaitwa Pendo. Na Yesu alipokuja akasema amri mpya nimewaachieni, pendaneni. Okay. Kama ulivyonipenda mimi umewapenda na wao. Ndivyo maandiko yanavyosema. Yohana 17 imeeleza wakati Yesu anajieleza kwenye ile sala anaomba. Kwa hiyo akaonyesha hivi, Mungu ana upendo. Tuko sawa sawa? Maana tangu mwanzo Yesu alipendwa. Kwa hiyo
Yesu pekee
ndo aliujua upendo, si ndio? Au tukisema Yesu pekee manake Mungu mwenyewe ndo alijijua ana upendo. Lakini upendo kwa upendo unaweza ukajitafasirije? Maana hata Yesu alisema mkiwapenda wanaowapenda mwaonyesha fadhili gani? Maana yake upendo wako na upendo wa yule hauwezi ukatafasirika. Ili utafasirike wewe una upendo, ni mpaka yule aondoe upendo wake kwanza ili akutafasiri wewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa, na Mungu akiwa yeye kama yeye hakuweza kujitafasiri kuwa ana upendo, ndipo
alipomuumba mtu akamufanya, akamkosesha huyo mtu. Alipomkosesha, Mungu akamfunulia pendo.
Ndo mwanzo wa kumjua Mungu ana pendo. Watu hawajanielewa. Narudia, nasema hivi, nitakurudia huku maana nimekuweka huku ili ujue asili ya hili pendo ni nini. Ndio utanielewa kwamba pendo kwa nini limefichwa ndani ya giza. Pendo limefichwa ndani ya giza ili kuitafasiri toba unayotubu.
Nasema hivi, ninaposema Mungu alimkosesha Adamu, maana yake ni hii: kama Mungu alijua huyu mtu atakula na atakapokula atakufa,
Okay. Kwa nini aliweka mti wa mauti wa kula afe? Maana yake alitaka amkoseshe ili amfunulie ule upendo ambao ulikuwa ndani yake yeye Mungu. Ndiyo maana alipokula hakumhukumu, bali alimuita, uko wapi? Nini kilichokuwa kinatafutwa? Alikuwa anamfunulia upendo ndani ya giza lililoingia kwa Adamu, ili Adamu auone upendo wa Mungu, amkaribie, amsaidie. Haleluya. Mimi sisemi ukakosee. Hiki ni kitu kingine nachotaka kukuonyesha hapa. Mimi naonyesha upendo kwa wana wa Mungu, kuwasaidia wasiofaa na wanaonekana wakosaji, ili wafunuliwe na ule upendo, wafunikwe na ule upendo, ili ile toba unayotubu iji wavue kwenye uovu, iwapeleke kwenye uzima na kwenye upendo ulimo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, nasema hivi, ukitaka kujua kwamba Mungu alikuwa ameufunga upendo ndani ya giza, angalia aliyemkosea akamvika vazi, angalia aliyemuumiza maumivu makubwa akamtafuta mahali alipo, angalia aliyemfanya Mungu aliye akiwa msalabani Yesu Kristo. Cheki, akamwambia Adamu, nimejichagulia watoto, akamchagua Habili. Angalia aliyemuumiza akampa na chakula naye akara. Angalia aliyemuumiza akampa na mvua ikanyeshea ardhi yake na vitu vyote, ili alime na kuivisha apate kura. Sasa cheki, alichokuwa anamfundisha mwanadamu ni nini? Alikuwa anamuonyesha upendo ulikuwa ndani yangu, lakini mwenye kuutafasiri hakuwepo huko zamani. Ikabidi nikutengeneza wewe mwanadamu, kisha nikakukosesha mimi mwenyewe, ili niufunue upendo, ili usije ukanitafasiri na kulitafasiri kosa, bali utafasiri upendo ulio ndani yangu, ili unikaribie, nikusaidie kwenye kosa uliloingia, ili nikuondoe kwenye kosa uliloko katika upendo. Kwa hiyo sasa Yesu alipokuja akaonyesha hivi, kitakachoingiza maasi ni upendo kupungua. Akasema tena kitakachofanya chuki iongezeke na kutawala na watu kusalitiana ni kwa sababu ya upendo kupungua. Kwa hiyo akaonyesha kama upendo umepungua, maasi yamekuwa makubwa, watu wanapotea na kufa, na wengine kukaa na ile chuki. Maana yake haonyeshi utafute toba kwanza, tafuta upendo kwanza, maana upendo ndio uliokuwa umefunga ile asi na ile chuki. Ulipopungua ile chuki ikaonekana na ule uasi ukaonekana. Kwa hiyo upendo huitafasiri toba ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu panapaswa kujazwa upendo kwanza kwa waliomkosea, ndipo toba yako itakapotafasiriwa. Sasa cheki, unapokuwa unatubu, upendo ndio unakwenda moja kwa moja kwa Mungu kujieleza. Ndio maana yake. Nasema hivi, ngoja nikuonyeshe hapa. Rakashatarabusiki. Angalia Luka 6. Luka 6.
Mstari wa 35 unasema hivi: bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumainie kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu. Sasa angalia sifa zake yeye aliye juu ni hizi. Sifa zake yeye, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Sasa wema wake maana yake umetawalwa au umetawaliwa na upendo. Wema wake yaani kwamba kuna waovu halafu kuna wasiomshukuru, ila yeye anatenda wema. Kwa hiyo anaposema watendeeni mema, cheki kinachokusukuma kutenda yale mema ni kilichoko kwenye Mwanzo, kwenye hii mstari wa 35 huku mwanzoni, bali wapendeni. Kwa hiyo huwezi ukamtendea mema kwanza kama hujampenda kwanza. Kwa hiyo sasa, na Mungu hawezi kuwa mwema kwa waovu na wasiomshukuru kama hajawapenda kwanza. Tuko pamoja? Okay. Wakikuumiza wewe, wale adui zako, halafu ukaingizwa kwenye adhabu ya kuadhibiwa kwa sababu yale maumivu yaliyokaa ndani yako na ile chuki mliochukiana ya kuumizwa. Sasa cheki, ukienda kutubu ili yale mabaya yatoke, angalia anakurudisha hapa pendo. Anakuambia hivi, pendo kwanza. Kwa nini? Pendeni. Kwa hiyo ukitubu, anachokiangalia ndani ni lile pendo limekaaje au lina kiwango gani kulithibitisha neno lake alilolisema kuhusu wewe mwanadamu. Nasema hivi, kwa hiyo sasa ile toba, unapokuwa unatubu, lile pendo linakuwa linaitafasiri ile toba. Linaitafasirije? Nitakuonyesha kwa nini pendo ndo linatafasiri toba na kwa nini asitafasiri Yesu ili akujibu unachokiomba. Maana yake lile pendo hustiri wingi wa dhambi. Watu hawajanielewa. Linatafasirije toba? Ngoja nikupeleke hapa ili unielewe. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Mimi nakwambia hivi, ipokee hii injili ya ufalme wa Mungu, nayo nawe utastawishwa na Bwana kabla hujaondolewa dunia hii na kabla hujaondolewa hili taifa. Nasema tena, ipokee hii injili ya ufalme, na wewe Mtanzania au wewe Tanzania utastawishwa, wala hutaingizwa kwenye gharama unaotaka kuingia kwa wakati huu. Kuna gharama inakuja. Watu wanafikiri kwamba imeisha. Haijaisha. Hii bado tena mbichi. Wala nyinyi wana maombi msijifariji Kwamba kwa sababu Bwana ametuvusha hapa, sasa amekuvusha kwa sababu watu wameanza kuwaona, wameanza kurudi. Baada tu ya kuanza kukipata hiki kipeperushi, wakamrudia. Alipoona wamemrudia, akasema we mauti subiri kwanza. Akaifungia kule, maana ufunguo wa mauti anao. Nasema hivi, ufunguo wa mauti anao Yesu. Kasome Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 utayaona hapo, mstari wa 18 kitu kama hicho, utayakuta mambo hayo. Anasema ufunguo wa mauti na kuzimu ninao, anao. Kwa hiyo alipoona watu wameanza kumwendea, Bwana tumekukosa, Bwana tunatubu, yani wakaanza kuelewa wanachopaswa kukitubia sio uovu ulioko kwenye nchi. Wakaanza kuelewa wanachopaswa kutubia wao kiliandikwa humu, kiko humu. Walipoelewa, Yesu akasema subiri, we mauti uliokuwa unataka kuwachukua kwa sababu ya chuki na uchungu na maumivu, kwa kuwa wameyatubia, akaifungia mauti. Kwa hiyo alipoifungia, ndio maana hatujaona mauti na wala hatujaona mtu. Kwa nini? Maana anataka sasa tuzidi kwenda, tuzidi. Sasa kadri tunavyozidi kwenda, ile neema aliyoisema sasa inaanza kuongezeka kwenye taifa, kwa sababu kila anayetubu anavikwa neema, kila anayetubu anavikwa kibali, kila anayetubu anavikwa utajiri, kila anayetubu anavikwa urithi wa Bwana. Alafu nashangaa waliotubu na taifa lote linaingizwa kwenye urithi na kufanikiwa na kuchipuka. Ndicho anachokitafuta Yesu. Haleluya. Sasa angalia, upendo huwa unaitafasirije toba? Ni hivi, inasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Hapa ndipo upendo huwa unaitafasiri toba. Inasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na uputu uvumao tena uvumao. 2. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Sasa umeanza kunielewa nilipokuwa nasemea manabii wa uongo, sio wale wanaotumia chumvi. Wanaotumia chumvi ni wachawi, yaani tu wanajifunza kuroga kwenye nyumba ya Mungu, yaani kwamba kanisa la Mungu limekuwa wachawi likitumia hayo manini, mafuta, maji, hivyo ni uchawi ule. Sasa wale hawaitwi manabii wa uongo, wewe ndo unawaita, ila wewe unayewaita ndo nabii wa uongo wewe, yani wewe usiyetumia hayo, halafu unalitumia neno la Bwana kinyume na neno lake na nia yake ya hilo neno, unaitwa nabii wa uongo. Kwa nini? Kwa sababu unahubiri sana na kuwa na waumini wengi sana, lakini wasi unazidi kulididimiza taifa na mioyo ya watu kuzidi kuwa mbali na Mungu. Sasa huoni kuwa wewe ni nabii wa uongo? Mimi nimesema tu kama Yesu alivyosema, usinikasirikie, maana nategemea kuja kuhubiri kwenye kanisa lako. Sasa cheki, Paulo anaonyesha hivi, hata kama mtu umetabiri kiasi gani, watu wakatetemeka, lakini ule utabiri wako ndani yake kama hauna upendo, wewe unaitwa nabii wa uongo. Hicho ndo Yesu alikimaanisha kwenye Mathayo sura ya 24 kwenye ile mistari niliyokusomea. Sasa angalia ule mstari unaofuata, anasema hivi, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Kwa sababu hii ndiyo inawaponza wana wa Mungu. Wamemwendea Mungu kwa sababu wamejitoa sana. Wamemwendea Mungu kwa sababu mchungaji aliwaambia wajenge kanisa, wakajenga. Huo ni wajibu wetu. Ukiambiwa fanya hii kazi kanisani kwako, ni wajibu wa kwako kufanya, maana hakuna atakayeifanya. Huo ni wajibu, lakini haukupi nafasi kusikilizwa unapotubu kwa sababu ulifanya kile. No. Yani sikia, unapoomba hauombi kwa kuviandama ulivyovitoa ili Mungu akusikie. Huwa hasikiagi, maana anajua kutoa ni wajibu wako. Kutoa, ukitaka akusikie ni pendo litafasiri kile unachokiomba. Basi sasa Paulo anasema kama akitoa mali zake
akawalisha maskini,
halafu akautoa mwili wake akaungua moto, kama hana upendo haimsaidii kitu. Sasa cheki
huo upendo unafanya kazi gani? Mstari ule wa 4,
upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, huvumilia, hukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Afu angalia ule mstari wa 13 unasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Kwa nini liwe kuu? Nakuuliza mwanangu, wewe ambaye unamfuata Kristo, nakuuliza wewe mwenzangu, nimekosea nikasema mwanangu, nakuuliza wewe mwenzangu unayemfuata Kristo kama mimi,
kwa nini lisiwe kuu tumaini? Maana watu wengi sana wanamtumainia Kristo. Kwa nini isiwe kuu imani? Maana wengi sana wana imani na Yesu. Kwa nini lililo kuu ni upendo? Unapotubu, kinachotafasiri ile toba ni upendo. Utatafasirije? Unapotubu, Mungu anakuwa anaangalia kiwango cha ukubwa wa upendo ndani yako ukoje. Rafu mbili,
anaangalia na kiwango cha uchungu ulichonacho kikoje. Sasa
upendo ukizidiwa na uchungu,
ujue toba yako haina kazi wala haijafanya kazi. Watu hawajanielewa. Nasema hivi,
ukimaliza kutubu halafu ukakutana na jambo aidha limewapata watu, aidha limekupata we mwenyewe, aidha limepata ndugu zako, aidha limempata rafiki yako, la kusababishwa,
cheki,
Mungu akitaka kuitafasiri toba ndani ya upendo, anaangalia namna utakavyolichukua Kulitafasiri jinsi lilivyotokea, likampata mtu. Wewe uliye wa Mungu, Mungu atasikiliza jinsi utakavyolibeba moyoni. Ni kulibeba kwa upendo ili kumsaidia aliyesababisha kulitenda, au utalibeba kwa maumivu ili kusababisha aliyelitenda aadhibiwe. Hapo ndo toba hutafasiriwa. Nasema hivi, najua hamjanielewa. Ukimaliza kutubu, Mungu anasikia ile toba, anasikia. Sasa akitaka kukujibu ile toba, anaangalia kiwango cha upendo ulioko ndani mwako, anaangalia kiwango cha uchungu, kwa sababu hapa amesema hivi, angalia, amesema hivi, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausutudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Upendo. Kwa hiyo likikupata jambo lililosababishwa na watu wasiofaa, halafu ndani yako ukajisikia uchungu, ujue pendo ni dogo. Mtasema, mnasema, utasema wewe Malendeja unasemaje? Nakwambia hivi, narudia tena maana nitakupitisha kwenye maandiko hapa. Nasema hivi, kama pendo halioni uchungu, jipime ndani yako wakati huu unavyonisikiliza, kupitia mambo yaliyoinuka ya kuumiza, yamechukua nafasi kiasi gani kwenye moyo kuliko upendo ulionao? Umechukua kiasi gani? Tusangalia. Mungu alipomkuta Adamu amekula na amejificha, kwa nini hakuumia? Si unaelewa uchungu ukishaingia moyoni, eh? Uchungu huwa unatoa maneno ambayo ya kujihesabia haki. Sasa upendo hauhesabu, haujihesabii haki, ndivyo umesema, haujivuni ule upendo. Sasa nitakuja nikuonyeshe nini maana ya kujivuna, kwa sababu unaweza ukasema mimi sijivunagi, lakini moyo wako unakuwa unapiga panda. Unapopiga panda unakuwa unajivuna. Sasa nitakuja nikuonyeshe nini maana ya moyo kupiga panda. Watu wengi sana mioyo yao inapiga panda bila midomo yao kusema kinachosema moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Mungu alipomkuta Adamu, anajua kabisa hilo kosa linaenda kumpeleka kwenye maumivu, kumrejesha mwanadamu. Alijua kwa lilikuwa na machungu makali. Lakini cheki, kwa nini alipokuja ndani ya Eden hakumwonyeshea ukali wala hakumwonyeshea hasira? Kwa nini alimuita kwa upole na kumuuliza maswali kwa upole? Na kwa nini Adamu alipojaribu kulionyesha kosa alilolifanya, Mungu akajifanya kana kwamba hajui alichokifanya? Unafikiri ni nini? Pendo. Pendo lilikuwa kubwa. Kwa hiyo lile pendo likaumeza uchungu wake, likaimeza na hasira aliyokuwa nayo Mungu, likayameza na maumivu.
Lile pendo likatawala, lile pendo likamhurumia yule Adamu aliyekuwa amemwingiza Mungu kwenye maumivu. Lilipomhurumia, cheki, Adamu aliyekosea akapata msaada wa kuvaa. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neema hii. Asante kwa sababu majira haya yameamuliwa injili ya ufalme ili iwaingie watu. Maneno ambayo wanadamu hawajawahi kuyasikia, nyakati hizi dunia itayasikia, ili watu wako wapate kurejeshwa, na mataifa na watu wakikujua wakakufuata, nao watastareheshwa. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba kwa neema hii ulionijalia mimi Bwana, hata kama pengine nimenena pengine kwa upungufu, si kwa utimilifu wa kile unachokitaka, au kwa kutokufafanua kila ambacho Roho ananisikizisha ni kinene. E Bwana, nisaidie niweze kupokea maarifa, ufahamu na ujuzi na hekima za mbingu, ili Bwana neno lako wewe Roho wa Mungu upate kulifunua katika mioyo yetu, ili tujue nia ya Bwana na kusudi lake kwa mwanadamu katika majira haya. Mungu, katika jina la Yesu, wajalie hata wale wasikiao lile neno lipate kuingia. Najua shetani unasikia huko uliko kuzimu, hili neno utalipinga kwenye mioyo ya watu, au kulirahisisha na kulifanya liwe la kawaida, na watu wasirejee katika mioyo yao yote na katika roho zao zote na akili zao. Ndicho unachokitafuta. Na Bwana na kukemee wewe shetani katika hili neno ambalo nalipinga. Ewe shetani na mapepo yako yanayowaingia watu kwa akili na mawazo yenye elimu iliyofasiriwa na kuwatia watu tanzi kwa maandiko, kwa jina la Yesu, Roho wa Mungu tawala kwa hao watu wanaolisikia hilo neno, ili liwatawale, na wewe Roho watawale, na Yesu ajifunue waziwazi, wapate kuelewa na kupokea kile ambacho Baba wa mbinguni anakitaka kukifunua kwa wanadamu kwenye majira haya. Katika jina la Yesu tusaidie Bwana, wasaidie na watu wanaosoma kipeperushi hiki kiwafikie, waelewe, toba yao ilingane na upendo wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakurudia ili kulipeleka somo hili, maana ni pana, huu ni msingi wake. Bwana Mungu akubariki sana.